Siku ya mapenzi.
Dada, hao ndio walimwengu. Unajua mimi hata siamini. Kajitambulisha kabisa na jina. Eti Naila Baraka Mwakaruka. Hivi inaona paka jina yenyewe ameshaelekezwa. Ndio hivyo dada. Sikiliza dada. Naomba unisikilize kwa makini. Unajua haya ni maisha. Kwa hiyo akifa mtu maarufu, akifa mtu ambaye anajulikana au mwenye uwezo, akaacha majumba, yani tajiri tajiri kidogo, ili mradi tu watu wakishaona kuwa na visenti, utaona leo amekuja mama kwenye msiba, kaletwa mtoto, wote wanajitambulisha kuwa ni watoto wa marehemu au ni alikuwa mwanamke wa marehemu. Huo ni upumbavu mtupu dada yangu. Sasa dada, kwa hiyo na wewe unang'ang'ania, si ndio? Sawa. Okay, sawa. Sawa, mimi utakapokuja mimi nitakupeleka kwa huyo Naila. Lakini mimi najua kabisa wanataka mali hao. Sawa, mimi nitakukutanisha naye. Nitakutanisha na huyo Naila. Nikutakia wakati mwema.
Baba. Chakula tayari.
Ah, asante, nakuja.
Siku ya mapenzi imegeuka machozi. Ah, moyo umevunjika kimya kimya. Tulianza kwa maua na tabasamu, ahadi zako zilinifanya niamini.
Kwa hiyo shoga yangu, mimi naishi hapa hapa. Si unajua nyumbani kwangu kuna wageni wengi wanakuja kunipa pole za msiba.
Ah, shoga yangu, baki salama.
Aya.
Alafu nimekumbuka. Hivi shoga yangu, yule jirani yako mbona sijamuona Maudodo? Kwani amehama?
Ah, Maudodo yeye mwanaume wake kamtoroka, kwa hiyo kachukua na muuni mmoja anaishi hapo mtaani.
Makubwa. Haya basi baki salama shoga yangu, mimi niende zangu nyumbani.
Haya, wasalimie.
Haya.
Haya.
Mama Nasha,
Abi.
usitaki kuniambia mpaka sasa hivi unaanza ule msiba?
Wewe acha mwanangu. Yaani ni vigumu sana kusahau msiba ndugu yangu. Yaani ni vigumu mno. Alafu nachanganyikiwa mwanangu. Yaani kakaangu amenipigia simu, kuna mtoto amejitokeza huko kwa marehemu. Yaani nafanya mchakato, nikimaliza kufanya mambo yangu niende nikamuone.
Sawa, ndio ufanye sasa uende ukaone hiyo familia.
Sawa, nitakwenda.
Sawa, ila mimi nimepita hapa kukukumbusha jioni kuna kikao pale kwa kijumbe cha kuvunja kikoba.
Ah, basi sawa mwanangu, nashukuru tutakuwa pamoja.
Sawa, ila ndio uache kuwaza.
Ah, sawa mwanangu.
Haya, mimi naenda.
Ah, karibu.
Basi ndio hivyo Morgan. Yaani kiukweli niko katika wakati mgumu sana kwa sasa.
Sawa.
Sababu nikiangalia hali ya dogo
Mm.
ana hali mbaya sana. Yaani maisha yake yamekuwa ni ya ndani. Yaani muda wote yuko chumbani, analia muda wote. Yaani
Mm.
haelewi. Najaribu sana kukaa naye chini nimwambie, lakini
Yeah. Unajua asilimia kubwa ya watoto wa kike bana, mioyo yao inakuwa ni midogo sana. Kwa labda huenda atakaa sawa.
ya cha kushukuru sasa hivi kuna mdogo wangu mmoja hivi ni mtoto wa shangazi yangu kule tulikwenda kumzika mzee.
Mm. Mm.
Amekuja yuko ndani hapo. Ndio kidogo anajaribu kumwangalia angalia na mambo yake sawa.
Ndio.
Ukifikiria sasa hivi kwanza nafikiria kurudi kazini.
Mm.
Lakini nashindwa kumwacha yuko kwenye hali hii, unajua.
Sasa mimi nilivyojua umekuja nikajua labda utanani, kwa sababu mtoto wa kike na hii nyumba kama hii anakaaje mwenyewe. Nikajua labda ulipokuja labda utakuwa utahamisha makazi yako hapa.
Ah, ni kweli. Lakini unajua kule ni kazini. Lakini isitoshe pia shangazi alisema atakuja hivi karibuni. Atakaa hapa kidogo, alafu atarudi kwake. Lakini hata ba mdogo pia, ba mkubwa atakuwa anakuja kumcheki.
Kama ni hivyo afadhali, kidogo afadhali. Bora unajua nakaa mwenyewe, maana kukaa mwenyewe na nyumba kubwa.
Alafu nimekumbuka.
Mm.
Hivi James yuko wapi? Hivi unajua sijamuona toka nimefika hapa, yaani toka tulivyoachana kule msibani. Sijamuona kabisa pamoja na mkewe.
Mm. Ila swala la James bwana, mimi mwenyewe nashindwa kuelewa. Unajua sasa hivi napata karibia wiki naye anaenda. Huyu jamaa haonekani kaenda wapi? Umeona? Kwenye simu hapatikani. Kaondoka kamwacha mkewe yuko mwenyewe.
Wewe.
Ya, inastaajabisha hata mimi mwenyewe.
Unajua James bana, mimi kabla hajamuoa yule mwanamke niliwahi kumwambia James, huyu sio mwanamke.
Mm.
Yaani yule nilijua tu kabisa atamuumiza kichwa kwa sababu unajua yule ni mwanamke mtaani sana.
Kweli.
Hawezi kuendana na James.
Ndio.
Lakini ndio hivyo, ukishaingia kwenye ndoa tena, kuna namna atarudi tu ndo mkewe tena.
Eh, uko sahihi.
Usiku ukilia kimya, moyo wangu unauliza, ni nani aliyebadili
Pole sana Mariam.
Asante Makrishki.
Yaani kifo cha Latifa kimehuzunisha sana. Yaani kimehuzunisha sana. Sema nilibanana hapo kati, sikuweza kuondoka wote kijijini yani. Lakini yani kimenisikitisha sana na kimeniuma sana. Kwa hiyo poleni sana.
Asante.
Lakini mlizika salama.
Leo tumezika salama, nashukuru Mungu.
Sawa, basi mimi nilisema nikupe tu pole na mnisamehe kwa kutokuja. Lakini sikutegemea isipokuwa mambo tu yaliingiliana, nilibanana sana kwa hiyo.
Usijali Makrishki.
Lakini kiukweli Latifa alikufa kiukatili sana. Na sijui ni nani alofanya ile tukio. Yaani tukio la unyama. Kafa kiukatili sana. Alafu ukiangalia mtoto wenyewe bado ni mdogo, yani msichana bado ni mdogo sana. Yaani bado. Yaani alomkatili, yani kamfanyia kitu ambacho ni kibaya sana.
Ndio hivyo binadamu.
Kwa hiyo nyinyi mmechukua hatua gani mpaka sasa hivi labda?
Ah, kiukweli mimi hilo jukumu naachia wenye familia, maana nimevurugwa sana.
Ndio.
Sielewi hata
Na mtuhumiwa mpaka leo hamjapata tetesi yoyote ile labda?
bado polisi ndio wanafuatilia.
Yaani sijui hata ni nani alofanya lile tukio.
Wewe acha.
Sema Mungu atajalia mtamjua tu. Mungu atajalia mtamjua. Poleni.
Asante. Da, sawa, mimi nikuache maana nataka niwahi nyumbani.
Basi sawa, usijali, mimi nikutakie safari njema, usijali, tuko pamoja.
Sawa, kwaheri.
Haya, asante.
Aya.
Haya, poa.
Hivi mwanangu, taarifa kwamba Mwarodo sasa hivi kaondoka kwa mume wake.
Wewe. Sure.
Hivyo mwanangu.
Ah. Wewe imekuwaje mwanangu? Ah, mwanangu ndio mko na mwana mjanja kumbe jao kweli mwanangu.
Yeye mwenyewe kwa anamchukulia mwanamke, kumbe yuko hivyo. Ametoka kwa mama ameenda kutoka kwa bwana wake wa zamani.
Wenzio anakimbilia ndoa yeye, yani yeye anaipiga teke, au sio?
Wenzako analia ndoa, anakimbia ndoa.
Ah, aisee mwanangu. Lakini kuna tetesi nimesikia kwamba huyu jamaa yupo sasa hivi unajua. Kwa labda au labda akaondoka kwa sababu hiyo. Maana sikia jamaa yupo na ukipigia simu kweli hapatikani.
Hata kama mama wako ameondoka siku mbili ndio utoke urudi kutoka kwa bwana wako wa zamani.
Hamna. Yule ni zaidi ya wiki sasa hivi. Ni zaidi ya wiki, sio wiki, sio siku mbili. Yaani zaidi ya wiki ukimpigia simu hapatikani, wengine anasema sio apokee. Yaani kila mtu anasema yake. Na sijajua nini shida.
Ila huwezi jua zaidi aliyomo ndani, achana.
Haina noma familia yangu. Baridi basi, acha mimi niingie zangu hapo kwa mzee Chikolulo. Tutasomana baadaye. Tukutana kwenye game ya nani ya Bafa, si unajua?
Haya no mwenyewe ndo atangulia kwa kacheki boli kwanza.
Haina noma basi familia yangu. Baby, vipi kuhusiana na masuala ya kazi ambayo nimekuambia, kwa sababu naona muda unazidi kwenda sina kazi.
Mpenzi wangu, pale kazini kwa sasa pamejaa. Nimeongea na daktari mkuu, kaniambia tusubirie wakati ujao. Kwa naomba univumilie.
Lakini baby, unajua maisha ambayo mimi naishi mtaani, sina kazi. Nashindwa hata kukununulia wewe baby wangu. Hata ukitaka nywele, hata ukitaka kusuka, nashindwa kukupa hela ya kusuka. Eh? Mahitaji yako madogo mimi nashindwa. Unafikiri mimi najisikiaje?
Najua, lakini mpenzi wangu, kupata kazi sio kitu rahisi. Mimi mwenyewe pia nafanya kazi kwa sababu babangu anamjua yule daktari. Kwa hiyo mimi naomba tu mvumilivu kwa hilo.
Sasa baby, nimeshakuelewa. Baby, baba yupo?
Baba katoka.
Ah, na hata kunikaribisha ndani.
Nimeamka hapa nimefuafua. Hapa ndani bado hata sijaosha vyombo.
Okay, basi sawa. Nadhani ukimaliza kazi zako basi tuonane.
Okay, sawa.
Ukimaliza kazi zako sawa. Baadaye ninakuacha.
Siri zikichoma moyo wangu taratibu. Niliamini mapenzi yako ni makazi, lakini ulijenga ukuta wa uongo. Kila neno uliloniambia lilikuwa kivuli cha ukweli. Valentine, machozi yangu yanalia, mapenzi yamebaki kuwa historia.